Akifa mtu mzima hawawezi kumwacha kakaa kabisa. Miaka ikienda wataenda kupiga ramli na watatoa lile fuvu la kichwa, wataliweka wakfu. Anaitwa David Mshana, mchungaji kiongozi katika nchi ya Kenya. Mimi nilizaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, Ugweno ndio nyumbani kwetu. Natokana na familia ya baba na mama waliokuwa Waislamu, lakini pia babu na bibi ambao walikuwa Waislamu. Babu yangu alikuwa na wake watatu na baba yangu akatokana na bibi wa pili. Na katika maisha hayo, baba alipofikia umri pia wa kuoa, akaoa mke wa kwanza, lakini walifika mahali walitofautiana na akaoa mke wa pili ambaye ni mama yetu. Na baada ya hapo tukaishi maisha ya kawaida kabisa ya kijijini, na nikasoma primary kijijini kule, shule moja ilikuwa inaitwa Mangio, shule ya msingi mpaka sekondari. Na maisha yalikuwa ni ya kawaida tu sana, hatukuwa watu labda wa hali ya juu sana au wa chini sana, tulikuwa watu wa kawaida tu, lakini tulisumbuliwa sana na mazingira ya miungu. Mimi natokana na familia ambayo ukisikia Washana duniani wanahitaji kwenda kufanya ibada yao kwa ajili ya mila zao na desturi zao, mahali penye misitu ya asili ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo wangetoka mahali popote, North Pare, South Pare, wangetoka Ugweno, hata angekuwa Amerika, akiwa na jambo ambalo alitakiwa kufanyiwa la kimila, kwamba huko yameshindikana, ilikuwa inabidi aje nyumbani kwetu. Yaani kwa ujumla sisi tulikuwa kama ndio makuhani wa ile madhabahu. Kwa tuna misitu pale kama minne hivi, ambayo kuna misitu kwa ajili ya wanaume, tunayo kwa ajili ya wanawake, tunayo kwa ajili ya mambo ya jumla, ambayo katika hiyo kwetu historia ilikuwa ni pana sana. Na katika sura hiyo basi tukakuwa tukitumika hivyo, tukiwa tunajua ndio njia pekee mbali ya Uislamu tuliokuwa nao Uislamu, lakini kwa ujumla tulijikita sana katika miungu. Na mambo mengi yalifanyika, ikiwa ni pamoja na mafuvu ya vichwa vya watu. Akifa mtu mzima hawawezi kumwacha kakaa kabisa. Miaka ikienda wataenda kupiga ramli na watatoa lile fuvu la kichwa, wataliweka wakfu na kulitengenezea madhabahu kama madhabahu nyingine yoyote ile. Na kwa sababu hiyo tukakuwa tukiwa tunajua ndio njia ya pekee ambayo tunaweza tukasaidika. Watu wa waganga wa kienyeji sana, na mambo mengi. Yani tulianza sisi kushirikishwa hizo habari tukiwa wadogo sana. Habari ya dini ya Kiislamu ilikuwa ni dini ya kama ukoo au kama ya familia, kwa sababu tumemkuta babu na bibi wakiwa Waislamu, tumekuta baba mzaa mama na bibi mzaa mama wakiwa Waislamu, japokuwa hatukuwahi kumuona bibi mzaa mama wala babu mzaa mama, walikufa wakiwa wadogo sana. Yaani kwa ujumla babu yangu mwenye jina langu mimi ambaye nilikuwa naitwa Abdallah hakuwahi kuona mjukuu wake hata mmoja, wala bibi yetu hakuwahi kuona mjukuu wake hata mmoja. Walikufa wakiwa wadogo, hakuna aliyeweza kufikia umri hata kama wa kwangu nilionao. Kwa hiyo tukaishi katika maisha hayo, na muda ulikwenda, tunatafuta hali za kiuchumi. Tumeanza maisha, lakini mimi jina langu la marehemu babu mzaa mama, marehemu babu mzaa mama alikuwa mganga wa kienyeji, na hilo jina Abdallah lilikuwa ni jina lake pia. Sasa nikafika mahali nikastuck kwenye maeneo, yani nikienda sifiki mahali ninapotaka kwenda. Lakini mwisho wa siku, wakati wazee wanatafuta kunisaidia, wakaambiwa hakuna namna ya mimi kupenya, kwa sababu marehemu babu mzaa mama yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo na mimi itabidi niwe mganga wa kienyeji kama nataka kufanikiwa.
Ikawa ngumu pia kuwekwa wakfu kwa sababu kwenye hilo jina Abdallah mimi ndio nilikuwa mkubwa na ni mtoto wa mtoto wa kike wa ile familia. Kwa hiyo anasema mpaka mtoto wa mtoto wa kiume atakapokuwa awekwe wakfu ndipo na mimi nitapata nafasi. Kwa hiyo nikaishi maisha ya taabu hivyo nikisubiri mtoto wa mjomba akue. Mtoto mjomba alipokuwa akafanyiwa hilo, na baada ya hilo sasa ikawa ni zamu yangu. Nakumbuka siku moja nikiwa Dar es Salaam, wakati mimi ni mfanyabiashara, nina maduka na nini na nini. Nikafika mahali nikatamani sasa na mimi niende kufanyiwa jambo hilo. Nikaondoka nikaenda nyumbani kwa mjomba wangu, lakini nilipofika, kabla hata sijamsimulia kwamba sasa ndio nimekuja kwa ajili ya habari gani, nikaletewa taarifa mjukuu wake amefariki. Sasa nikajiuliza swali, kwani jambo hili litafanyikaje sasa katikati ya msiba? Kwa kweli haikuwezekana kufanyiwa jambo lile, na nikamwambia mjomba itabidi nirudi kwa sababu sasa kama kuna msiba umetokea haiwezekani. Akaniambia umelijua vema, kwa sababu jambo hilo haliwezi kuchanganywa na msiba mpaka baada ya miezi kama mitatu hivi ndipo ambapo unaweza ukafanyiwa. Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam, nikaendelea na shughuli zangu, lakini miezi mitatu baadaye, wakati nimejiandaa kwenda nyumbani, bado kama siku tatu hivi niondoke kwenda nyumbani, basi simu ililia tena ofisini kwangu. Ni nini? Baba yangu mzazi amefariki. Kwa kweli sikuwa na maumivu kwamba baba amefariki. Nilikuwa na maumivu kwamba sasa nani atakwenda kunisimamia ili niweze kufanyiwa ile ibada, maana ninahitaji hela, nahitaji kuwa tajiri. Sasa kama baba amefariki, nani atakwenda kunisimamia? Jambo lile lilinisumbua sana. Na ndipo sasa ikabidi twende kumzika baba, na baada ya kumzika baba nikarudi Dar es Salaam. Nimepoteza direction, sina hamu tena na matambiko, sijisikii tena kufanya chochote kwa ajili ya kuwekwa wakfu niwe mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nikaanza kumwambia dada yangu mkubwa, nikamwambia najua unanipenda, unakwenda kumsalimia mama, mwambie mama mimi sitamani tena kufanyiwa lile jambo, na pia sitamani mama, kama unanipenda uniendee kwa mganga wa kienyeji au ibada yoyote ile ya aina hiyo. Sasa wakaanza kunihoji, wewe umekutana na nini na msaada wako utakuwa nini? Mbona unakataa msaada wako? Sasa nikawaambia tu mimi sijisikii, mimi natamani tu kama kuna mtu ananipenda niombee kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu hata tukienda kwa mganga wa kienyeji anatuambia wacha tumwambie Mungu akikubali utafanikiwa. Kwa hiyo nikajisikia tu kuna hali inabadilika tu. Basi ndipo nikaanza sasa kuona mabadiliko mengi yanakuja. Nikaanza kukumbuka sasa pale nilipoanza kukutana na hayo matukio, ndipo nilipoanza kukumbuka hata namna ambavyo nilikuwa Mwanza. In fact nilikuwa Mwanza miaka ya 86 mpaka kuanzia 82 mpaka 89 nilikuwa kanda ya Ziwa, na baadaye nikaondoka nikaenda Musoma, nimeenda Mwanza, nimeenda Bariadi wakati huo mkoa wa Shinyanga. Lakini mwaka 86 ndipo kilikuwa kituko nilipokutana na kiama ya wafu. Sikuelewa maana yake ni nini. Nilipopingana na hilo nikashambuliwa, nikaparalyze, biashara zangu zikafa, mkono wa kulia ulikuwa hufanyi kazi, na baadaye nikapona tu kiajabu ajabu. Yani hakuna kitu unaweza ukasimulia kilichoko wazi ni kitu gani kilitokea mpaka uponyaji ukatokea. Hiyo ilikuwa ni mwaka 86. Lakini baada ya kupona nikajikongoja tena, biashara zangu zikaenda vizuri. Mwaka 96 lile tukio likajirudia kwa mara ya pili, nikaona tena ile kiama ya wafu. Lakini wakati huu ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu sasa nilikuwa nimeanza upinzani mkubwa sana wa Wakristo. Kwa sababu saa hizo mimi ni Muislamu, na kwenye studio yangu ya muziki nilikuwa naongoza sana kwa kuuza kanda za kuupinga Ukristo. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa niking'ang'ana kuupinga Ukristo, ndivyo ambavyo nilikuwa nashawishika kusoma au kujifunza habari hizo. Kumbuka wakati huo nilikuwa Muislamu. Lakini sasa Kwa mfano walikuwa wanatumia maandiko kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 15 mpaka 19 ambao unaonyesha wazi kabisa kwamba wote walio wa Kristo wamepoteza direction. Na pia wakawa wanatumia mstari kutoka kitabu cha Hosea sura ya 9 mstari wa 5 unaosema mtafanya nini katika makutano yenu ya Idi. Kwa mimi nilikuwa kwenye mkakati wa kubadilisha Wakristo kuwa Waislamu na sio wa kunibadilisha mimi kuwa Mkristo. Kwa nikaendelea na hali, kila nilipokuwa nang'ang'ana kufanya hivyo nilikuwa napigwa, lakini nilikuwa siachi. Nakumbuka mimi nilikuwa mmoja wapo niking'oa mabango ya Injili ambayo yalikuwa yanawekwa na Moses Kulola enzi hizo, amepamba moto sana kwenye Injili, akipita mitaa ya Mwanza anaweka mabango kwa ajili ya Injili. Sisi tunakuja nyuma tunang'oa, tunachana, tunatupa, tunasema hao wamechanganyikiwa. Lakini sasa mwaka 96 ilipofika ile hali ilipojirudia, nikapigwa tena, nikaumwa sana mpaka nikapelekwa kwa waganga wa kienyeji huko, na huku nyuma wakatangaza kabisa kwamba mimi nimekufa. Na in fact hali ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu walichukua kila kitu kwenye studio yangu, music system zote, kila kitu nilichokuwa nacho walichukua. Na nilipokuja kurudi nakutana na watu mjini wananikimbia, wanasema, wengine wanakuja kunigusa kabisa hivyo, wanasema kwani wewe unaishi? Kwa hiyo bado nikawa sijui ni kitu gani kinachoendelea. Hilo likapita, nikaendelea hivyo, nikaamua sasa niondoke Mwanza, biashara imekwisha, biashara imeharibika. Nikaamua niondoke Mwanza, nikaenda nyumbani, nikakaa kwa muda, sikuona kilichoendelea kilichonifaa. Nikarudi Mwanza, nikauza nyumba, nilikuwa nimeshajenga nyumba Mwanza, nikauza, nikaja Dar es Salaam, nikaanza maisha. Kaanzisha hapo duka la rejareja na baadaye ikawa duka la jumla. Lakini baadaye nikaanzisha kampuni ya ujenzi kwa sababu kitaaluma mimi ni mjenzi. Kaanzisha kampuni ikaenda vizuri, nilifanya kazi nzuri sana. Lakini mwaka 2003 nikaonyeshwa tena kiama ya wafu kwa mara ya tatu. Jambo hili lilikuwa gumu zaidi kwa sababu alinitokea yeye mwenyewe, akaniambia nenda katubu, siku zako za kuishi bado. Hapo biashara zangu ndipo zilipovurugika kabisa. Yaani duka langu liliisha kwa ndani ya miezi 6, nilikuwa sina maduka. Ndani ya miezi 6 nilikuwa sina. Kampuni yangu ilikufa kifo cha ajabu sana. Kwa nikahama kutoka kwenye duka sasa. Mimi ndiye super dealer wa Coca-Cola, Pepsi na vitu vingine vingi. Ikabidi niuze vile vitu vyote, badala ya kukimbilia kanisani nikaenda kufungua baa. Badala ya kukimbilia kanisani, sikuwa na ufahamu wote juu ya jambo hilo. Nikaenda nikafungua baa. Kafungua baa ikaanza kwenda vizuri. Mambo yalipoanza kuharibika ndipo na connect sasa hii story kwamba kuanzia hapo ndo nikaanza kusaka wapi nikopoteza direction, ndipo nilipoambiwa kwenda kutambikiwa ili niwe mganga wa kienyeji. Sasa baada ya kurudi sasa kutoka kwenye tambiko, sasa imeshindikana, nikawa sina ujanja, sitaki tena kwenda kwenye tambiko. Lakini sasa nataka niende kwa mganga wa kienyeji ili anisaidie niweze mambo yaweze kwenda vizuri. Hali imeanza kubadilika, imekuwa mbaya, duka limekwisha, kampuni imekwisha, sasa baa nayo inashuka chini. Rafiki yangu mimi wakati huo ni bia. Mimi kunywa bia 20 30 hainisumbui. Mimi kunywa mizinga miwili ya konyagi hainisumbui. Lakini ikafika mahali nikaona biashara inakwisha sasa na familia itakuwaje? Nakumbuka nilikwenda Morogoro mara ya kwanza kwa mganga wa kienyeji, mara ya pili, mara ya tatu nifika kwa mganga wa kienyeji, alitoka kama mita 30 hivi kutoka pale nilipokuwa, akaninyoshea kidole, tulikuwa wengi wengi kidogo. Alafu akaniambia wewe nakufahamu. Nikamwambia ndio, mimi ni mteja wako. Akaniambia sio swala la uteja. Wewe toka siku ya kwanza ulipofika kwangu dawa zangu ziliharibika. Sikuelewa sana ni kitu gani kinachoendelea. Akasema akawauliza wahenga, wakamwambia kuna mtu ulimhudumia ndio aliharibu dawa zako. Kwa hiyo niliporudi mara ya pili akanimaki, akasema na uliporudi mara ya pili dawa zangu pia ziliharibika. Mimi sijui kama Yesu ameanza kunichumbia, mimi sielewi. Basi mara ya tatu niliporudi akaniambia hata hivi umekanyaga kwenye uwanja wangu, sina hakika kama kutakuwa salama. Alafu akaniuliza, wewe unajisikiaje kuja kuharibu wakati wenzio wote unaona wamekusanyika hapa wamekuja wasaidiwe? Wewe unajisikiaje? Una nini wewe? Kama una shida tafuta mganga mwingine akuhudumie. Mimi sipo tayari kukuhudumia. Nikafukuzwa na mganga wa kienyeji. Nikaondoka nimefadhaika. Wakati huo sijui habari za Yesu. Siku hizi ndio unaweza ukasema kwamba labda ilikuwa hivi na hivi ile baada ya kupata huo ufahamu. Lakini wakati ule mimi nilifadhaika. Nikasema sasa matambiko hayanitaki ili niwe tajiri. Waganga wa kienyeji hawanitaki ili niwe tajiri. Sasa nabaki inakuwaje sasa? Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam. Nikaendelea na maisha yasiyo maisha. Lakini cha ajabu, baa yangu ilikuwa inapiga nyimbo za kanisani. Hicho ndicho kitu ambacho leo naweza kukizungumza kwa sababu nilikuwa sijui kwa nini sipendi nyimbo nyingine. Nilikuwa napenda nyimbo za kanisani. Simba wa Yuda. Hizo ndio nyimbo ambazo nilikuwa naweka kwenye baa yangu. Ikipigwa tu hizo nyimbo nainuka na bia yangu nacheza. Lakini sasa ikanishangaza siku moja nilikunywa bia 6, nilikunywa bia 8 nikalewa for the first time. Nalewaje mimi bia 8? Bia 8 kwangu mimi ni kidogo sana, yani hiyo ni kama mtu anakata kiu. Mimi bia 8 nalewaje? Siku ya pili ilikuwa siku ya Ijumaa, nikanywa bia 2, bia 4 nikalewa pia. Siku ya Jumamosi nikanywa bia 2, nililewa. Nikasema ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Nikamwambia wenzangu tulikuwa tunakunywa, naambia naona kama bia zimekuwa nyingi mwilini. Nitapumzika kidogo alafu nitaendelea tena. Sijanywa tena mpaka leo toka mwaka 2004. Kwa hiyo nikabaki sasa siwezi kwenda kwenye matambiko, siwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji, siwezi kunywa pombe. Na hata wakati huo nakunywa pombe, nilifika mahali sitaki kuona mdada anapita mbele yangu. Wewe ukija na mdada kwenye kiti changu mawili, niondoke nikuache ama nimfukuze, kwa sababu hivi vitu viniletea shida ya friction pia katika ndoa yangu. Wakati huo tulikuwa hatuko vizuri. Kwa hiyo nikaamua kupumzika, lakini naendelea kuuza baa. Ndipo siku hiyo nikakutana na wainjilisti. Mmoja wapo alikuwa ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuingia Efata, anaitwa Dr. Mshana, yuko Simiyu. Na in fact yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia kwa sababu aliugua kwa zaidi ya miaka 10, tukasumbuka sana huku na kule, hatukupata msaada. Alipokuja Efata akakutana na Apostle, akapokea uponyaji. Na sisi tukaanza kushangazwa sana na jambo hili, inawezekanaje? Kwa siku hiyo alipokuja kwangu pamoja na shemeji yake mmoja anaitwa Emmanuel, wakaja kwangu wakanikuta nimelala kule kwa dada, wakaniuliza, sasa we mpango wako ni upi? Utaki matambiko, utaki waganga wa kienyeji, bia umeacha, sasa mpango wako ni upi? Nikamwambia mimi namhitaji Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio anisaidie. Zaidi ya hapo sitaki. Wakasema sasa ili uweze kutajirika, kuna bwana mmoja anaombea watu lakini kwa jina la Yesu, na wewe ni Muislamu mwenye imani kali. Maana nakumbuka wakati tumekwenda kumzika baba tuligombana sana na kakaangu, maana nishajua amekuwa Mkristo, mimi ni Muislamu, ni mimi peke yangu nilishuka kwenye kaburi kupokea mwili wa baba. Kwa sasa wanauzungumzia ule msimamo wangu. Nikawaambia, kwani anatoa dawa? Wakaniambia hapana. Nikauliza anachanja? Wakasema hapana. Huyo ni mzuri, yuko wapi? Wakaniambia yuko Mwenge. Nikamwambia okay, anaitwa nani? Walinitajia jina moja tu, Mwingira. Kwa ujumla lile jina liliniletea usumbufu saa hiyo hiyo. Tumboni mwangu nilisikia kama mikasi inakata utumbo. Nikasikia kama haja ndogo, nikienda chooni hakuna kitu kinachotokea. Nikarudi nikapumzika, nikasikia kama haja kubwa tena ile ya kuharisha kabisa. Nikiondoka kwenda hakuna kitu kinachotokea. Nikarudi nikawauliza, jasho linanitoka sasa, ni jina tu nimetajiwa, jasho linanitoka. Nikawauliza huyu ni nani, yukoje, kwa nini haya yananitokea? Nikamwambia nataka mnipeleke huko sasa hivi. Wakaniambia huwezi kwenda kumpata sasa hivi, baadaye. Wakanielekeza.
Kesho yake nikaenda nikafika hapo. Kafika pale Mwenge, kwa ujumla sikumpata Mtume Mwingira. Na baada ya hapo nikakutana na watumishi waliokuwa zamu siku hiyo, enzi hizo walikuwepo wakina Vikiorono, wakina Minja na kadhalika, wakanipokea. Wakanihudumia, wakaniambia muda wa counseling umeshaisha. Mimi sijui counseling wanachozungumzia ni kitu gani. Lakini baadaye wakaniombea hapo, wakaniacha niende. Ilikuwa siku ya Alhamisi, wakaniambia uje kesho Ijumaa kuna ibada ya ukombozi. Nikamwambia sawa. Nikaenda kwenye ibada ya ukombozi Ijumaa. Nilikuwa nashangaa tu watu wanaimba, watu wanaomba, mimi nashangaa tu yale mazingira, sijui chochote. Tukaondoka hapo, wakanialika kuja kwenye ibada ya Jumapili. Nikamwambia hapana, mimi ni Muislamu, mimi nimekuja kuombewa tu, mimi nataka hela. Basi wakaniacha. Wiki inayofuata nikaenda kwenye counseling, wakani cancel. Hakuna kitu ninachoelewa. Tukaendelea hivyo, lakini wakiniambia kuja kwenye ibada ya Jumapili nilikuwa sitaki, kwa sababu hakika mimi nilikuwa siupendi Ukristo kabisa kabisa. Yaani kwa ujumla mimi nilikuwa simpendi Yesu hata chembe moja, nilikuwa simpendi. Lakini baada ya hapo siku moja kulikuwa na semina ambayo ilikuwa inaendeshwa na Nigeria mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel Yosi. Wakaniambia okay, kama hutaki kuja ibada ya Jumapili basi njoo kuanzia Jumanne. Waliniambia kuanzia Jumanne au Jumatatu, kitu kama hicho. Kuna semina nzuri sana kwa ajili ya maisha yako. Nikamwambia sawa. Nikaenda kwenye semina. Ukweli yule ndugu alikuwa anafundisha maisha yangu. Siku ya kwanza sikumbuki, ya pili sikumbuki, lakini siku ya tatu alifundisha habari za Mfalme Daudi. Kwa ujumla huyu ndugu alikuwa anayasema maisha yangu toka kuzaliwa kabisa. Na hii ndio asili ya mimi kuitwa David leo, kwa sababu alikuwa anayasema maisha yangu toka kuzaliwa. Na ndipo alipofika mahali akasema, nani yuko tayari kumpa Yesu maisha? Mimi nilikuwa mbele kwa mara ya kwanza. Nikaokoka, lakini mimi sikujua hati ndio kuokoka. Kwa hiyo kesho yake sikumbuki alifundisha nini, lakini alipoita tena watu mbele nilienda, nimenogewa. Siku inayofuata sikumbuki alifundisha nini, lakini alipoita watu mbele nilienda. Ushers mmoja akaniona akaniambia, wewe nilikuona tena jana. Nikamwambia ndio, nilikuwepo jana. Akaniambia hii tunafanyaga mara moja tu. Nikamwambia basi uniache kwa leo tu, maana hichi kitu ni kizuri sana. Kuanzia hapo kile kitu kikaanza kupenya ndani yangu kwa kasi ya ajabu sana. Baada ya hapo nikaanza kuja kwenye ibada ya Jumapili. Kaanza kuja kwenye ibada ya Jumapili kawaida, sijui kinachoendelea. Na mwisho wa siku taaluma yangu nikajiingiza kwenye ujenzi, kuna mambo marefu yalitembea hapo. Na baada ya hapo nikaenda kwa mtume. Sasa nikapelekwa kwa mtume ili mimi nisihusike na madarasa ya kukulia wokovu, nishughulike na ujenzi kwanza, kwa sababu ni taaluma yangu. Na mtume sasa anapokea introduction kutoka kwa mtu aliyenipeleka, alikuwa mwalimu mkuu wa madarasa wakati ule Mkande. Anataka kunitambulisha. Cha ajabu, huyu mtu wa ajabu sana huyu alitaja habari zangu zote za ndugu zangu na ukoo wangu wote. Nikabaki najiuliza, huyu mtu ananipeleka kwa mtu ambaye ameshamsimulia habari zangu. Lakini baadaye nikajiuliza, hata huyu anayenipeleka sijamsimulia hizo habari, huyu ananisimulia kutoka wapi? Ikazidi kunisumbua sana. Nikaendelea kukaa, nikaendelea kupata mafundisho, nikaendelea kujenga. Kwa hiyo katika sura ya namna hiyo nikawajibika sasa nirudi kwenye madarasa. Nilikuwa na maswali mengi sana. Nikarudi kwenye madarasa, nikaanza kufundishwa kwa undani kwa habari ya madarasa, na kila walipokuwa wananifundisha nilikuwa napata majibu ya swali moja moja kati ya maswali niliyokuwa nayo. Swali moja moja. Swali lilokuwa limebaki lilikuwa la kitimoto. Kwa nini wanakula kitimoto? Kwa hiyo nikaendelea taratibu kupata majibu, kupata majibu, kupata majibu, na mwisho wa siku nikajikuta sasa na mimi nimeanza kuelewa. Na kwa hiyo katikati ya madarasa ya kukulia wokovu, kabla hatujamaliza, nikateuliwa kupeleka uinjilisti Ngara, na baada ya kutoka Ngara chuo cha utumishi. Lakini nina sababu za kutosha kusema ukiona mtu anakuambia simtaki Yesu, yamkini Yesu mwenyewe ndio hamtaki.
Kama Yesu anakutaka, huna korongo la kuingia wala mahali pa kujificha. Hakuna mahali popote utakwenda iwe. Kama mimi walinichomoa kwenye Uislamu, walinichomoa kwenye mila na desturi, wakanichomoa kwenye matambiko, wakanichomoa kwenye zinaa, wakanichomoa kwenye pombe. Hata wewe unayenisikiliza, nina hakika Mungu akiwa anakuhitaji atakupata. Ana mbinu nyingi tu, wala usifanye moyo wako mgumu, kwa sababu inawezekana. Kama imewezekana kwangu, imewezekana kwa watumishi wa Mungu wanaosimama sasa, imewezekana hata kwa wale ambao tunasoma kwenye Biblia, kwa mfano kama kina Paulo na kadhalika, basi inawezekana. Kwa sababu huko nilikotokea mimi mtoto wa shehe kuja kuwa mhubiri leo ni kituko fulani. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye unafikiri haiwezekani, ujue inawezekana. Kwa ajili ya jambo hilo, nina hakika kama Mungu ameweza kunichukua kuliko alikonitoa, huko alikonitoa akanileta huku, nina hakika basi ule upako au ile mafuta iliyosababisha nitoke huko ninayo mimi. Wewe ambaye umehangaika na haya na yale, hebu saizi wacha nikuombee ili yale mafuta au ule uwezo au ile mamlaka ya Mungu iliyonitoa kule iweze kukutoa katika hizo shida ambazo unapitia na kukufikisha mahali pa msaada kamili. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya baba huyu na mama huyu ambaye yuko kwenye kipindi saizi. Asante hata kwa ajili ya vijana hawa wa kiume na wa kike. Asante kwa ajili ya watoto. Asante kwa ajili ya jamii inayohangaika katika rangi mbalimbali, katika itikadi mbalimbali. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili kama ulivyosema katika Yeremia 32:27, ukasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Maana kama yeye ni wa wote wenye mwili, yeye ni wa Budha, yeye ni wa Waislamu, yeye ni wa Wakristo, yeye ni wa wasio na dini, yeye kama yeye ana uwezo wa kufanya chochote katika maisha yako. Na saa hii namsihi Mungu ili awe pamoja na wewe. Asante Bwana, kwa sababu wewe Bwana hutaacha kuwa pamoja na huyu mtumishi wako, wewe hutaacha kumsaidia, haijalishi ameingia kwenye miungu kwa kiwango gani, lakini wewe uliyeziumba mbingu na nchi unatosha kumtoa mahali hapo alipo, inatosha kumfanya upya, inatosha kujibu maswali yake. Kama ulijibu maswali yangu mimi, hutaacha kujibu maswali yake. Kama ulinifanya upya na kukutumikia, hutaacha kumfanya huyu ndugu upya ili aweze kukutumikia. Asante kwa sababu hilo utaliweza na utalifanya, na ushuhuda utarudishwa katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana, na kwa jinsi ile yoyote itakavyoweza kuwa, haijalishi ugumu gani, lakini Mungu akuwezeshe ukae katika maisha ya Ukristo ambayo ni maisha yenye majibu ya maswali yako. Amen.